Okay. Faraja,
Na Bea,
hatukuoni bosi wangu, kaa vizuri tukuone.
niko hapa.
Haya, washa kamera.
Kwani sijawasha?
Ya, hatukuoni. Au mimi ndo
Mbona mimi nimewasha?
nimekuinvite kuwasha kamera? Jamani, mnamuona Faraja? Hajawasha. Yes, watu wakuoni pia.
Kweli? Ah,
Yeah.
mbona mimi nipo? Au kuwasha vipi sijaelewa.
Yaani huku hatukuoni, soma comment. Au ewa. Faraja mke wa timu. Okay. Sawa. Okay. Karibu sana ndugu yangu Faraja Cute. Za siku nyingi kwanza mshikaji wangu hatujazungumza kitambo.
Nzuri za kwako.
Mungu anasaidia, namshukuru Mungu, afya yangu iko salama sana. Tena umepanda wewe, afya yangu nadhani imekuwa salama zaidi. Tuanzie hapa kwanza kabla tujafika mbali. Hivi Faraja anaishi na nani?
Naishi mwenyewe.
Haki ya Mungu.
Ndio.
Okay. Nina maswali zaidi ya 20 ambayo nimeandaa kwa ajili yako. Ni maswali ambayo ni mazuri ambayo pia hata vijana wengine wanaweza kujifunza kupitia hayo maswali, kwa sababu wewe umekuwa role model wa watu wengi sana, mabinti wengi, na wengi unaona hata katika comment kuwa wanawish kuwa kama wewe, wanawish kuwa na nafasi kama wewe, wanawish kuwa na duka kama wewe. So majibu yako yanaweza pia kuwatoa katika matumaini yao, kwa sababu kuna wengine wanafikiria kuwa anyway, nisikuulize sasa hivi, nitakuuliza mbele maswali yatakapokuwa yanaelekea, sawa?
Mm. Mm.
Kwanza Faraja ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa mkoa, sasa hivi ni mkoa wa Songwe.
Okay, Mbeya hiyo.
Mm.
Oh yeah. Hivi na Obi pia naye ni huko huko Mbeya?
Obi, yes, ni wa Mbeya.
Okay, sawa. Ulikuja Dar es Salaam mwaka gani?
2015.
Na ulikuwa unaishi na marafiki au ulifika ukaanza kuishi maisha yako mwenyewe?
Oh, nilifika Dar es Salaam, nilikuwa nafanya kazi za ndani.
Haki ya Mungu. Aha, sehemu gani hiyo?
Ah, ilikuwa ni maeneo ya huku huku Tabata, Mawenzi.
Na ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka ukaachana na hiyo kazi za ndani? Yaani ulipata changamoto gani? Kwa sababu tumezoea, na sio tumezoea, watu wengi tuko hivi kuwa ili mradi tu move tunahitajika kupata kitu ambacho kitatusababisha tu move. Yaani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine waga ni ngumu sana kwetu sisi. Ona ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka ukaachana na hizo kazi za ndani?
Kwanza mimi kazi za ndani nilipokuwa nafanya sikuacha kwa sababu yani natamani kwenda sehemu nyingine. No, niliacha ni kwa sababu ya mambo tu ya kawaida binadamu na nini, kwa sababu yule mama pia ambaye nilikuwa naishi naye, namshukuru Mungu hakuwahi kuninyanyasa. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na upendo sana na mimi, yani alikuwa ananipenda sana, kwa hiyo hakuninyanyasa, ila ni mimi mwenyewe ndo nilisababisha.
Ukaacha hiyo kazi.
Yeah.
Hivi ni changamoto gani kubwa ambayo wanakutana nazo wadada wa kazi?
Wadada, kazi za ndani sijajua. Unajua kila mtu na bosi wake. Ni kama vile za maofisini tu, kila mtu, kila bosi ana changamoto zake, lakini mimi namshukuru Mungu sikukutana na changamoto kwenye, yani sikukutana na changamoto za watu kuninyanyasa kwenye kufanya hizo kazi za ndani, ila yule mama alinionyesha upendo kama mwanae, ila mimi tu baada ya kukua usichana tena vulana akaanza kunisumbua basi, lakini so kwamba yule mama ashaye kuninyanyasa.
Okay.
No.
My brother Goodluck Mbilinyi, karibu sana na majifta wote ambao mmefika hapa, marafiki zangu, washikaji zangu ambao mpo nje ya Tanzania, Kenya, Uganda na Burundi. Tuko na Faraja Cute. Lengo la madhumuni sisi ni vijana. Najua kuna wengine walikopo hawalifahamu kuhusu kazi za ndani kuwa binti Faraja alishai kuzifanya. So hata wewe dada ambaye leo yawezekana sasa hivi umekaa kitandani lakini unafanya kazi za ndani, tutajua eka malengo katika kazi zako, Nadhani tutasikia vingi kupitia Faraja, nadhani pia mabinti wengine mtajifunza, na sio mabinti tu. Hivi Faraja ni jina la Kiislamu au Kikristo?
Mimi ni Mkristo.
Faraja ni jina la Kikristo au la Kiislamu?
I don't know, lakini nahisi liko sehemu zote. Ila mimi ni Mkristo, ni mzaliwa wa yani kwenye Ukristo kabisa. Sijawahi kuwa Muislamu, kwa hiyo sijajua kama na Waislamu hapo akina Faraja. I don't know.
Wazazi pia ni Wakristo kabisa.
Mimi kuanzia babu zangu, bibi zangu, yani mimi ni mzaliwa kwenye Ukristo pure kabisa.
Okay.
Yes.
Ni Roman au ni
Ah, nilizaliwa kwenye Roman Katoliki kabisa.
sasa hivi haupo Roman Katoliki?
Aha. Yeah.
Ni mapenzi ndio yamekusababisha utoke Roman Katoliki au ni maamuzi yako mwenyewe?
Ni maamuzi yangu mimi mwenyewe binafsi.
Okay, sawa, safi sana. Katika swala la kutakwa na labda wababa wale ambao mkifanya kazi za ndani mabinti, sometimes kuna ile labda baba mwenye nyumba kanitaka, sijui shemeji kanitaka, hiyo pia ipo kwa asilimia zote.
Mimi siwezi nikasemea kwamba haipo au ipo kwa sababu sijawahi kupitia kwenye hizo situation. Sijajua, yani sijui. Lakini nahisi wapo. Yani kama vile ambavyo wanaume wengine wapo wazuri na wengine wabaya. Kwa hiyo huenda wapo humo humo kwenye majumba lakini wakawa ni mabosi wazuri na mabosi wabaya pia.
Okay, safi. Hivi unaweza kunipa tofauti kati ya dating na relationship?
Dating na relationship. Kwa kweli hivyo vyote sielewi hapo.
Upo kwenye mahusiano lakini okay, hilo tuliache kwanza, tutaulizana baadaye. Hilo tutaulizana baadaye. Okay. Guys, mnaendelea kutap tap screen, tap tap screen kama unapenda maongezi haya, unapenda hichi kitu ambacho tunakifanya hapa, basi hakikisha unagusa kioo chako, gusa kwenye komwe langu hapa ili mradi tuweze kufikishia malengo. Tunapokuwa tuna like na kupata like nyingi, basi watu wengi sana wanasogea katika live yetu na then kila kitu kitakuwa sawa, si ndio? Hivi Faraja, ulianza kugundua mwaka gani kuwa na wewe pia unaweza kupenda?
Nini? Kupenda nini?
Kupenda, wewe si unajua mahusiano.
Kupenda mahusiano? Kwa kweli sijui. Nilianza
Ulianza kitambo ni?
mahusiano hivi kweli kuna mtu anagunduaga hilo swala? Mimi sijui. Mimi sijai kugundua kwa kweli.
Mi niligundua nikiwa form 2, niligundua kuwa huyu mtu huyu naanza kumpenda sasa.
Kweli?
Form 2.
Wewe nao ulianza mapema, uliwahi? Sema wanaume kawaida.
Sasa form 2 yangu. Okay, sasa subiri mimi nikuulize kwako wewe. Kama mimi niliwahi form 2, wewe ulianza mahusiano kabisa ile kudate na mtu na ukaanza hata sometimes ukiwa unaumizwa, labda ukiwa labda unapitia changamoto unahisi haya ni maumivu ya mapenzi. Ulianza kuishtukia hiyo hali ukiwa na miaka mingapi?
Niko na miaka sikumbuki miaka kwa kweli.
Oh, serious?
Lakini kwenye 20 hivi, 19 kitu kama hicho.
Thanks so much Ika kwa ajili ya Brina. Mungu akubariki sana. Meneja kabisa huyo anaitwa Ika Brina.
Thank you.
Ya Mungu akubariki sana ndugu yangu Ika Brina.
God bless you.
Yeah. Na unawashauri nini wadada ambao wapo ndani leo wanafanya hizo kazi za ndani? Kitu gani ambacho unatamani kuwashauri kwa ajili ya kutimiza malengo yao?
Mimi kwa msichana kama unafanya kazi za ndani, kwanza usijidharau. Kitu cha kwanza usijichukulie poa. Na kazi yoyote, sio kazi za ndani tu, kazi yoyote, aidha biashara yoyote, kama unatamani kufanya na umeamua kufanya, ishi katika kweli yako. Unajua kweli yako itakukumbusha kwamba wewe ni nani, unatakiwa kufanya nini na kwa nini. Yaani uishi kwenye ile kweli yako, usiwe na ile.
Oh, yeah.
Kuna mwingine kwao maisha ni magumu lakini ana kiburi. Unaenda kwenye nyumba ya mtu, unaenda kuonyesha kile kiburi chako. Yule mtu hata kuendo kama vile ambavyo wangekuendo wazazi wako. Utaona mwisho wa siku utaona kama vile unanyanyasika.
Yes.
Hivyo. Kwa hiyo wewe msichana ambao unafanya kazi za ndani, usijidharau, usijichukulie poa. Ijue sababu ya wewe kuenda kwenye hiyo nyumba kufanya kazi na ni kwa nini. Yaani jua kusudio lako na uishi kwenye ile kweli yako. Fikiria kwamba mimi nilikotoka, nimetoka sehemu gani na hapa nimekuja kwa ajili ya nini. Hicho tu.
Jamani, zile emoji za watu wangu najua mnanifahamu siku zote. Kuna emoji zetu zile.
Kama umekubaliana na hicho alichokisema, kuna ile emoji ya kupiga makofi. Bonyeza hata kimoja tu hapo chini mradi tujue tuko pamoja. Nikitafuta hapa, hii hapa, kama mimi nimeiweka hii hapo, nimecomment. Twende nalo. Kama umekubaliana na hicho kitu ambacho amekisema ndugu yetu Faraja. Maswali ni mengi, ndio kwanza maswali matano. Bado ni mengi sana. Hadi hilo ambalo unatamani kulijua, utalijua hapa, si ndio? Okay, Irene D Cute nimekuona, Fabi safi mwanangu. Isa Isaac nimekuona pia, Fatma Juma, Christina nimekuona, safi sana. Wow. Safi sana. Faidi Jani nimekuona pia, msisahau kulike watu wangu. MK Rasibon, wow. Makofi kwako, Mungu akubariki sana mwanangu. Mwafumbua kitu kimoja watu wa dada wenzio. Okay. Ulianza vipi kutumia TikTok na ukagundua kuwa inaweza kuwa fursa mpaka leo hii imekupa umaarufu mkubwa sana?
TikTok kwanza mimi nilikuwa sipendagi kuitumia TikTok. Kabla nilikuwa sio mtundu mtundu kwenye mambo ya simu.
Mimi pia.
Lakini alinishawishi rafiki yangu mmoja anaitwa Mahad, ndo alinishawishi kutumia nini TikTok ya.
Oh yeah.
Alafu baadaye nilivyokutana na watu ambao wanatumia tumia, Mahad ni mtu wa kwanza aliniambia, Faraja, kwa sababu wanatamani siku moja uwe na biashara yako, tumia TikTok, itakuja kusaidia.
Okay.
Watu wanavyozidi kufahamu, maana yake utafanya biashara na watu ambao wako nje ya ile mahali unapotembea. Utatamani kufanya biashara na watu ambao watakuwa mitandaoni. Kwa hiyo akanifungulia TikTok kwa mara ya kwanza, akaniandikia, ndo akaniandikiaga nayo Faraja Cute. Niliandika Faraja Jaluo. Akaniambia jina limekaa vibaya, akaandika hapo hivyo.
Huyo ni rafiki yako wa kike wa kiume?
Wa kiume anaitwa Mahad.
Wa kiume.
Alikuwa ni mdogo wangu, ila nasemaga ni bro kwa sababu unajua mwanaume ni mwanaume.
Yeah, kweli. Mwanaume ni simba.
Ila ni mdogo wangu. Yeah, ila ni mdogo wangu.
Okay, sawa. Na katika huo umaarufu uliokuwepo nao sasa hivi, na kuna watu, kuna mabinti wengi sana na watu mbalimbali waga wanatamani kuwa na followers wengi, wanatamani kuwa maarufu. Labda ni kitu gani ambacho unatamani kumshauri, umaarufu unakuja vipi katika maisha ya mtu?
Kitu ambacho natamani kuwashauri wasichana wenzangu au wa vijana tuseme, kwenye maana mitandao sasa hivi tunatumia wanawake na wanaume pia tunatumia.
Oh yeah.
Siku zote nakwambia neema inapokuja au kitu kizuri kinapokuja, mara nyingi waga hakina, yani hakina odi, kitakuja tu. Tumia mitandao kwa kuamini kile unachokifanya. Ipo siku tu, siku moja tu utajiamkia, utaposti kitu chochote na kitakupa umaarufu na hautoelezea mtu kwamba ulipataje pataje umaarufu. Yaani wewe mwenyewe utakuwa unasema, sijui hata niliposti tu. Yaani ni kitu ambacho utasema tu niliposti, lakini kitakupa umaarufu. Kwa hiyo simamia pale ambapo unaona kabisa hapa nikifanya hivi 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 siku moja nitafahamika. Huna haja ya kuvua nguo, huna haja ya kufanya nini, yani huna haja ya kufanya kitu chochote kwa sababu umaarufu hautafutwi kwa nguvu. Ni sawa sawa na kuomba watu wema. Watu wema huwezi ukaenda ukawavuta. Mungu akiamua kukuletea atakuletea tu kwa wakati wako.
Oh, oh yeah.
Yaani wakati wako ukifika wewe wa kutambulika na watu, utatambulika na hautokuwa na sababu ya kwamba nilitambulika kwa sababu fulani.
Okay.
Yeah.
Okay, safi sana. Sikuwaza kama unaweza kunijibu vizuri hivi. Okay. Swali langu lingine, inasemekana kuwa mabinti wengi mnapoanza kuwa mafamous, mnapoanza kutafuta nafasi zenu za kuwa sehemu fulani hivi, aidha waigizaji, video vixen, tunaona hata wasanii wa muziki, katika swala la kufikia malengo ya kuwa maarufu mnakutana na changamoto nyingi sana, haswa za kutakwa kimwili na baadhi ya watu ambao wana madaraka fulani. Mfano, kwa wasanii wa music unakuta ma producers, ma directors wanakuwa wanahitaji kingono. Labda unakuta katika swala labda la waigizaji wa movie unakuta ma directors au wale characters wengine wanakuwa wanahitaji mabinti kingono, na hii inapelekea vijana wengi sana wa kiume kuwakataza wanawake zao kujihusisha na masuala ya filamu au masuala ya sanaa kwa sababu wanaamini kwa hivyo vitu vinaendelea. Unataka kumshauri nini binti ambaye labda leo hii ana ndoto za kuwa famous na anahitaji kupambania sanaa yake kufikia malengo bila kutumika kimwili? Cha kwanza naomba kujua hili lina ukweli yani lina ukweli wowote kuwa mabinti waga mnahitajika sana kingono kwenye kutimiza malengo yenu?
Sijui, Ila iko hivi. Unajua mwisho wa siku maamuzi yako wewe. Unajua mwanamke mpaka kwenda na mwanaume si kwa sababu eti ame nini? Ame
Tulia, usisome hiyo comment ya Papi Chulo, atakuchanganya. Usisome comment ya huyo. Nilijua tu lazima utoke kwenye reli. Tulia. Papi Chulo tulia mzee, mwache, mwache, mwache.
Kuna watu wameleta sijui kama mashetani. Wewe papi wewe, hebu toka hapa.
Mwache, mwache. Papi tulia, usicomment chochote, utamchanganya huyo binti. Ehe. Au swali nirudie ni gumu.
No, usirudie. Iko hivi.
Okay.
Mtu ukiona mpaka mtu anaenda kufanya kitu, kaamua yeye mwenyewe. Yaani kaamua yeye mwenyewe. Kwa mfano, mtu kakutaka kimwili, tuseme labda kakutaka kimwili eti kwamba ufanye hivi ndo nikuweke sehemu fulani. Kwenda kutoa nguo zako na kufanya hicho kitendo, maanake wewe mwenyewe umeridhia. Yaani wewe ndo kwenye akili yako sasa umewaza kwamba hiyo ni njia ambayo inaweza kufanyaje ikakusaidia. Kwa sababu mtu alazimishwi pia. Ingekuwa watu wanasema kwamba wanabakwa, sawa. Lakini umeenda umevua kwa hiari yako. Ina maana kwamba ni maamuzi yako. Wewe ndio umeona kwamba hiyo ni njia sahihi ya wewe kufikia au kufanya mambo yako yeye.
Malengo yako.
Yaani ni maamuzi yako sasa wewe binafsi. Mimi kwa mimi na yangu.
Sasa sikuna ile kuwa kama mimi mfano mtu anataka kufanya kazi, mfano sasa mimi mwenyewe sikuna sometimes mabinti wanakuaga, oh, na mimi naomba kushuti nini na nini. Mfano sasa nikikataa kufanya naye hicho kitu, basi nimtoe katika reli kuwa bwana mimi siwezi kufanya kazi na wewe. Hiyo ni kweli?
Umtoe kwenye inakuwa ni kwa sababu nafasi yake yeye haijakidhi.
Yaani
Unajua iko hivi, watu waga wanatafuta watu. Umeona madirector hawa? Unakuta karata inamtaka mtu fulani. Ina maana kwamba wewe wakati wako ukifika utatafutwa tu kwa namna yoyote ile. Lakini ukiona sehemu inatakiwa uwekwe, yani hiyo mahali unatakiwa kuwekwa mpaka uwe tayari umefanya kitu fulani, manake ni wewe umeridhia. Yaani unaforce mambo yaende haraka. Lakini wakati wako ukifika utatafutwa. Ukihitajika kwenye hayo
Okay. Basi sawa, hapo nimekuelewa. Na swali lingine ni ambalo nilikuwa nimeliandika hapa. Hivi kati ya vijana na mubaba, wapi waga wana mapenzi ya kweli? Ni wakina nani hapa wana mapenzi ya kweli? Wewe najua ni binti na ushakutana na hizo changamoto.
Vijana na mbaba. Asijui.
Haujui? Wewe hujawahi kuchukua experience yoyote kutoka katika mahusiano uliyopitia? Kwani hujawahi kutongozwa na baba wewe?
Sijawahi kudate na mbaba.
Una kasoro gani mpaka ushindwe kutongozwa na baba yake Mungu?
Sijawahi kudate na mbaba. Sasa ukiniambia wa baba na
Okay. Basi ngoja labda tujue mubaba anaanzia miaka mingapi?
sijui sasa ndo nikuulize wa baba.
Inawezekana una date naye ni mbaba ujue.
What?
Okay, sawa. Basi hilo swali la mubaba ngoja niliruke. Okay. Ukianzisha mahusiano mapya na mtu unayempenda, huwaga unapenda kumuuliza maswali gani kabisa mwanzoni? Ukianzisha mahusiano na mtu, huwaga unapenda kumuuliza maswali gani mtu wako? Yale maswali ya mwanzoni kabisa, huwaga unapenda kumuuliza maswali gani?
Anapenda chakula gani?
Tu? Sawa. Okay, safi. Nimependa jibu lako, limekaa short and clear. Nimelikubali. Okay,
Wakati ameoa mtoto.
naingia upande mwingine. Mpenzi wako ana asilimia ngapi katika biashara yako haswa hiyo ya duka?
Kwenye nini?
Katika biashara yako haswa hiyo ya duka ambayo unaifanya wewe.
Yaani ana asilimia ngapi kwenye nini? Kwenye kuwekeza?
Yaani kwenye kuwekeza, au ana nguvu yake inatumika kwa asilimia ngapi katika biashara yako? Kwa sababu yawezekana ukawa na biashara lakini mpenzi wako hajawahi kuipenda hiyo biashara yako, kwa hiyo anashindwa kukusupport kupitia hiyo biashara yako. Au yawezekana mpenzi wako anakupenda na anaipenda biashara yako, akawa anasupport labda kutoa kiasi kadhaa, bwana kuna sehemu baby nimekwama, anaongezea.
Na, mimi kwanza, mimi duka uzuri sikufunguliwa na mwanaume wala sikusapotiwa na mwanaume.
Ni wewe mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe.
Aha. Hivi Faraja na watoto wangapi?
Bado sina.
Lakini sinaonaga una posti ambazo unaziposti kuhusu mwanao.
Hapana, ni mtoto wa mdogo wangu na postigi mtoto wa Samira na postigi watoto wa mashoga zangu huko. Mimi bado. Ndio.
Okay, sawa. Hili swali ambalo naenda kukuuliza ni in deep kidogo kwako wewe, ambazo of course inakuwaga sio vizuri mtu kuelezea vitu anavyovitaka, lakini ngoja tuende tukakusikilize kwako wewe pia kama unaweza ukatujibu. Je, ni mwanaume mwenye sifa zipi anaweza kudeti na Faraja?
Sifa zipi kwenye nini sasa? Yaani kuna vichaa washaanza kucheka.
Yawezekana mfano mimi naweza nikasema mimi labda naweza nikasema mwanamke labda ambaye ni mwembamba mrefu kama jini mimi simtaki. Yaani huyo hawezi kuwa na ushaona?
Oh, sifa hizo.
Au mwanamke anayekunywa pombe mimi hana sana nafasi yote katika maisha yangu na siwezi yani vitu kama hivyo.
Kwa hiyo mwanaume tu mcha Mungu.
Ndio unayemtaka wewe. Ndio ambaye hana nafasi ya kuwa na wewe. Nimekuuliza mwanamke ambaye
Mwanaume ambaye hana nafasi ya kuwa na mimi.
tuanzie hapo. Kabla tujafika mwanaume mwenye sifa gani za kuwa na wewe.
Ambaye hawezi kuwa na mimi huyo. Mlevi.
Wewe unywe pombe?
Sinywi pombe.
Wewe style yako nini?
Mimi style yangu napenda kuvaa kwa kweli. Napenda kuvaa, kula ndio style yangu. Kusuka basi.
Aha. Okay, sawa. Ehe, na mwanaume mwenye sifa zipi ana uwezo wa kuwa na Faraja? Yaani unapenda mwanaume mwenye sifa zipi wewe?
Mimi napenda mwanaume mpole. Mpole. Yaani mwanaume ambaye yuko simple simple. Mpole awe yani hapo. Yaani mpole alafu pia yuko humble.
Sitaki umfikirie unamfikiria. Hebu wewe funguka. Usitaki kujikuta kwa sababu upo.
Ndo hivyo, awe ni mtu ambaye yuko peace na watu wengi, yani mtu mwenye upendo. Yeah.
Aha. Okay. Kuna kipindi fulani hivi jamani, watu wangu msisahau kutap screen. Hebu tulaikini basi. Mbona tuna like ndogo, eh? Tunafikishaga like nyingi hadi 100,000. Leo ndo kwanza tuna like 11,000. Utafikia malengo kweli? Gifters wako wapi? Faraja huyo hapo. Unamchagua unayempenda, unambrace. Si ndio? Tisheni basi wanangu. Kuna kipindi fulani hivi zilishai kusikikaga story kuwa Faraja na Millardo wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ilikuwa ni mwaka jana kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 4 fulani, wa 5, wa 6, mlikuwa close up sana na Millardo. Kuna ukweli gani katika hilo?
Kwanza watu inatakiwa wajue mimi na Millardo tumekutana I think ni mara mbili mara tatu. Yaani kuonana hivi. Ambayo zote tulikutana ni kwenye kazi. Hiyo ambayo ili trend video ilikuwa ni kwenye mambo ya kanzu, tulikuwa tunafanya kazi kwenye kanzu, nini ofisi moja hivi ya kanzu mjini huko. Yeah.
Okay.
Kwa mimi na Millardo hatujawahi kuwa na huo ukaribu huo, ila ni mtu ambaye tunawasiliana, ni brother ambaye tunaheshimiana vizuri sana. Yaani hatujawahi kuwa ukaribu wa namna hiyo, kwa sababu hata kukutana tumekutana, yaani kama sio mara mbili ni mara tatu, na yote ilikuwa ni kwa ajili ya kazi. Basi.
Okay. Okay, safi. Tumeelewa leo watu wangu, si ndio? Kuna watu pia waliniuliza hilo swali, bwana, hivi Faraja 1 2 3? Haya sasa amejibu, si ndio? Hapa ni maswali tu jamani, na maswali mengi yani mpaka nakosa break. Hebu niangalie. Imebaki machache. Okay, tunaendelea. Ni kitu gani hupendi rafiki zako akifanye kwako? Leo sasa inabidi uongee ukweli, yawezekana hujawahi kuambia. Kupitia hii live, kupitia hii interview fupi, basi hakikisha unaongea nao hapa hapa. Wewe sema tu ukweli, vitu ambavyo hupendi marafiki zako wafanye.
Sometimes wanafanya na uwaga uwaambie leo basi wakajue kuwa bwana kumbe Faraja moja mbili waga hapendi.
Okay, kitu ambacho sipendi marafiki zangu wafanye.
Kulewa.